Nafikiri ameongea mengi ndugu Kiba, nafikiri ameongea mengi ambayo mengi ni mazuri, na nafikiri amemaliza kila kitu, kwa sababu nilikuwa nafikiria sasa hata nini niongee baada ya yeye kuwa ameshamaliza kila kitu. Hao wenzetu wanaweza kuongea. Mi kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwanza Watanzania wote kwa jinsi walivyoipokea hii charity game mwaka uliopita na jinsi ambavyo inaonekana wataipokea kwa mwaka huu, kwa sababu ndo kitu kikubwa tunachokitaka kwamba Watanzania ambao wana uwezo wa kupata hata 1000 2000 kuja uwanjani kupata furaha, lakini vile vile wanakuwa tayari wameshasaidia watu wengine ambao hawana hicho kitu kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Watanzania ambao wamelipokea hili jambo na wanalisapoti, lakini vile vile wadhamini ambao wanadhamini, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri nao pia wanasaidia, hamna chochote ambacho wanakirudisha, kwa sababu kuna kosti nyingi sana za kulipa viwanja pamoja na watu wengi, waamuzi, labda let's say polisi na nini, kwa sababu unajua tena kwenye jambo la watu wengi kunatakiwa kuwe na ulinzi. Kwa hiyo tuwashukuru na wao pia kwa kuweza kudhamini, kwa sababu wanajitolea. Lakini mwisho wa siku niwashukuru nyinyi ambao mnapeleka taarifa, kwa sababu bila hivyo nafikiri ingekuwa jambo gumu sana kama ingekuwa hakuna taarifa. Ibidi tuanze kupita nyumba mpaka nyumba kuweza kumchomoa mtu na tumwambie kwamba bwana tuna mechi, kwa hiyo mje. Kama alivyosema awali, hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo si siku moja ya tarehe 2 ambako kiingilio kinapatikana au tukaenda kusaidia watu kama alivyosema, lakini unaweza pia kusaidia wakati wowote ambao unajisikia. 100 200 mradi, kwa sababu foundation tayari imeshapatikana, watu waweze kusaidiwa. Kama una uwezo wako na wakati huu bado hujakuwa vizuri, labda umepata baadaye, unaweza kusaidia pia dawati moja, madawati mawili, au kumsaidia mtu mwenye uhitaji wowote ule. Hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo sina mengi mimi ya kuongea, nafikiri mengi nimeshamaliza Kiba, na naomba tupeleke taarifa, watu waje, tusapoti wengine, ndio jambo kubwa hilo. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Kwa hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa wewe weka tu matokeo huko bana, game itakuwa Jumapili lakini atafungwa mtu 4. Ndio hivyo, ndio kweli huo.
Unajua unanichokoza hadharani.
Asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni. Msemaji wao mmemuona, lakini jamani haongei chochote, ameficha sura yake, hataki kusema chochote, yuko kule pembeni.
Hapana.
Msemaji wangu mimi kashaongea, kashamaliza.
Bwana Soudy karibu, nipo.
Muache kwanza.
Soudy karibu, wanatunea watu.
Sawa sawa.
Jamani, asanteni sana. Asanteni sana.
Asante. Asante. Yes.
Kwamba hatuna lengo la kusema kwamba lengo liwe 100% tuweke vifaa sijui vya ubora wa Korea. Lengo lolote linalotokea sisi ni 100% kwetu, kwa sababu ndio hicho ambacho kinapatikana na ndio hicho ambacho kinakwenda kwenye malengo. Kwa hiyo lengo lolote, kiasi chochote ambacho kinapatikana ndio lengo hilo. Kwa hiyo 100% inakwenda katika mambo ambayo yameorodheshwa kuweza kuwasaidia wengine. Kwa hiyo siku zote itakuwa ni lengo 100.
Sawa sawa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.